Unashindwa kutulia na mkeo. Alafu wanaume tuna uongo fulani mpaka shetani anasema, "I salute you." Yaani unaongea uongo mpaka mapepo yanasema pamoja na ushetani wetu, ila huyu ametuovertake. Kuna wanaume waongo. Mama mmoja amenipigia simu jana usiku. Anasema, mchungaji, nimekuona unahubiri kule na nini sijui uko nchi gani. Anasema naomba uniombee, mume wangu ni cha pombe sana. Muombee aache pombe. Unakuja kujiuliza kwa nini huyu mama anaumia na pombe? Ina maana wakati anaolewa hakujua kama ni mlevi. Unakuta asilimia kubwa ya wanaume wengi sio wawazi. Wanakaa pale wakati wa uchumba, anasema tufahamiane. Ya. Mwenzangu napendelea nini? Unapenda kunywa nini? Juisi, maziwa, mtindi, si vitu gani? Mwongo mkubwa wewe. Yaani wewe cha pombe, kwani usimwambie mwenzako mimi nalalaga baa. Ni cha pombe, pombe na mimi. Ili mwenzako ajue naolewa na pombe. Lakini watu ni waongo. Anasema pombe sinywi kabisa. Mimi. Na hata siku wametoka out, haagizi pombe, anasema soda. Soda. Alafu huko anachungulia zile nani za chupa, anaziangalia zile. Anaangalia kule kwa amepanga waini si nini. Anamwangalia anasema usingekuwepo kinywaji changu kile pale. Ameficha.